Tukiendelea kukujuza taarifa mbalimbali za kimichezo ndani ya Extra Online TV, hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea hizi ambazo tunakujuza kila siku na kila wakati pale ambapo tunapata nafasi ya kukueleza yale ambayo yamejiri katika vilabu mbalimbali na yanayoendelea katika swala zima la usajili katika vilabu mbalimbali ambavyo tayari wamekwisha kufanya usajili, tukizungumzia klabu ya Azam, tukizungumzia klabu ya Simba, tukizungumzia klabu ya Young Africa pamoja na vilabu vingine ambavyo wanaendelea kufanya usajili katika kuboresha vikosi vyao, ihali kila mmoja anatafuta kile ambacho ni bora zaidi katika kuleta timu kwenye nafasi bora zaidi ya hapo ambapo wamekwisha kufikia. Sasa nina taarifa kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo klabu hiyo ipo katika mazungumzo ya kumsajili mshambuliaji wa kati Basti Abdul Khalid mwenye uraia Ghana anayekipiga katika klabu ya Esperance Tunisi, ambaye miongoni mwa wachezaji bora zaidi. Basiti mwenye umbo kubwa kwa sasa ana umri wa miaka 24, ambapo ni moja kati ya washambuliaji tishio katika ligi kuu ya nchini Tunisia. Ameonekana kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wako bora zaidi na ambao wanaleta hamasa katika vilabu mbalimbali kuweza kumhitaji katika usajili wake kutokana na kiwango chake ambacho ni bora cha ushambuliaji awapo uwanjani, na akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaongoza au ni tishio katika ligi huko nchini Tunisia kwa kile ambacho amekuwa kikifanya mara baada ya kuonesha kile ambacho Mwenyezi Mungu kamjalia na kujitia au na kuongeza jitihada katika kulisakata kabumbu. Lakini uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba umeweka mipango ya kutumia fedha zitakazopatikana kwa ajili ya mauzo ya Luis Jose Miquissone kwenda Al Ahly ili kumsajili mshambuliaji wa Esperance Basit Abdul Khalid. Thamani ya mchezaji huyo ni dola 5,000, ni dola 50,000 ambazo ni bilioni 1.3 za Kitanzania ambazo ataweza kuzitazamia au kuweza kusajiliwa katika kuleta matokeo mazuri katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezaji huyo kama ambavyo nimekujuza kwamba pesa zake ambazo anatarajia kusajiliwa nazo ni dola 50,000 ambazo ni sawasawa na bilioni 1.3 za Kitanzania, ili aweze kuja kucheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kuonesha changamoto nyingine au kukiendeleza kile ambacho amekuwa kikionesha katika klabu hiyo ambayo ipo huko nchini Tunisia kwa kile ambacho ameweza kukifanya na kuonesha manjonjo awapo uwanjani. Luis Jose Miquissone ni miongoni mwa watu ambao wametajwa kwa ajili ya kumfanya mchezaji huyu aweze kuja katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na lile dili ambalo amekwisha kufanya ambalo ni la takriban bilioni 4 kwa sasa ambazo zinaweza kutoka katika klabu ya Al Ahly kwa ajili ya kumpata mchezaji huyo kwenda kuichezea timu hiyo na kufanya marekebisho zaidi katika sehemu ambazo amekwisha kufeli. Lakini klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakiendelea kutafuta wale ambao wanahitaji au wanahisi wanaweza kuwapata katika usajili wao ambao wamekwisha kufanya, ikiwa mpaka sasa wamekwisha kumpata Peter Banda ambaye walikuwa wakimtazamia kwa muda mrefu, ambaye tayari rasmi yupo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na tunavyoongea na mengi anayafanya huku kwa ajili ya kujiandaa na michuano ambayo ipo mbele. Lakini Mhilu pia yupo tayari katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kulisakata kabumbu, na huyo naye yupo mbioni kuweza kukamilisha usajili kabla ya dirisha la usajili ambapo pale litaweza kufungwa na kuleta changamoto nyingine katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza ndani ya Extra Online TV. Hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea hizi ambazo tumekuwa tukikujuza kila siku na kila wakati.